Mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Zanzibar Ndugu Musa Haji amesema mafundi wa mamlaka hiyo watawaunganisha wateja wa maji katika bomba mpya yenye uwezo mkubwa wa kupatikana maji kutoka bomba za zamani. Akizungumza na wananchi wa Kikwajuni amesema hatua hiyo ni juhudi za serikali za kuhakikisha huduma ya maji inapatikana bila ya usumbufu katika maeneo yote visiwani hapa.
Waombe sana wananchi wa Kikwajuni, tunajali sana shida yenu, na shida kubwa imetokana na kwamba mabomba mengi ya zamani tumeya disconnect katika uunganishaji wa bomba mpya. Maji tunayo kwenye tangi, maji yanafika kwenye network, lakini bado hatujawahamisha kutoka bomba zenu za zamani kuwaunganisha kwenye bomba mpya. Sasa kuanzia kesho tutawaunganisha.
Mbunge wa jimbo hilo Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni amesema viongozi wa jimbo hilo wamejitahidi kulitafutia ufumbuzi tatizo la maji bila ya mafanikio na kuitaka mamlaka ya maji kuwapa jibu wananchi lini watapata maji.
Tuweze kuwa na matenki makubwa ya kuhifadhia maji. La tatu, tuwe na miundombinu ya kuyatoa maji kwenye visima yafike kwenye tenki. Na la nne, tuwe na miundombinu mingine ya kuyatoa maji kwenye tenki kuja kwa watu. Wataalamu wakaniambia kwamba maji mengi kama haya ya visima vikubwa, sio visima hivi vidogo, kuna maeneo yake maalum ambayo yanapatikana. Huwezi kwenda hapo ukachimba chini ukaenda kisima kikubwa la serikali. Visima vyote vya serikali mkurugenzi anasema baadaye, viko vingi, viko Mkombe.
Mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Nasor Jazira amesema serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais Dr. Ali Mohamed Shein inafanya kila juhudi kustawisha maendeleo ya wananchi na kuwataka wananchi kuwa wavumilivu.
Lakini kwa sisi tumejipanga na kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa katika maeneo ya Kikwajuni Mjerumani. Hongera sana mkurugenzi.
Nikiripoti Amina Mkombe, ZBC.